Unauza mpaka hizi product za
Hata ukitaka kuongeza inches.
What's your take on skin lightening? Mtu alizaliwa
Chocolate lakini amekuwa mzungu.
amekuwa maziwa.
Kitu ina influence watu wengi ni men. Men ndo wako wanaleta hiyo shida kwa ladies. Ladies do things for men. Hiyo ndo ubaya.
Says, let me tell you something.
Mtu anataka afurahishe kwa wanaume.
Sasa hiyo ni nyinyi mko nayo kwa akili.
Ndo anaweka malashes.
Wacha nikwambie akili ya wanaume. Men don't care.
Really? You just saying you care.
Mwanaume mwenye ako horny.
Hiyo ni mwenye ako horny tu anataka kufire, but they want to they care.
Men don't care.
I may be confident with my color if I'm dark skin, but Chali anasema anataka
The most famous ni Vera.
Vera. No, Vera vile sasa ameshaweka beauty standard
Hiyo ni beauty. Like what's your definition of beauty?
to many women. Sasa unaona she's a role model to many ladies wanataka hivyo.
Deno, hebu kuja hapa kidogo.
Hai.
Hi.
Ainama sasa anasema beauty ya mwanaume ya dem kulingana na machali ni haga, nyonyo na rangi.
Color.
Wewe kama mtu mwenye ujanani mwako ulikuwa unabadilisha kila siku, nini ulikuwa unaangalia?
Wanaume wachaguangi.
Si?
Kuna mwanaume mwenye anaweza guza tu hivi asikie bora inapumua. Ready to go.
Bora inapumua.
Ah, ameweka tu kidole asikie damu ina run sawa.
Enzi zako.
Kuna wale wenye wachagui. Kuna ule tu mwenye akiona weupe anasema basi.
Ndio hii.
Akiona colour kama ya Sesa anachanganyikiwa. Hata kama alikuwa na driver anaweza kugonga. Na kuna mwenye akiona tu mtu mu black tu vizuri kama sufuria ya makaa. Ready to go.
Hii mkikaaga pale salon, mnadiscussigi nini about your like hiyo ndio standard yenye iko, like watu wanafaa kuwa weupe,
So like ukienda out unaona dem light skin ana eyes yellow yellow.
nywele ndefu.
And they even comment about that.